Mtazamaji, watu wa jamii ya Wanubi mtaani Kibra, kaunti ya Nairobi, wamelitaka bunge la kitaifa kuchunguza madai ya ubaguzi katika utoaji wa vitambulisho vya kitaifa. Watu wa jamii hiyo waliofika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu usalama walielezea changamoto wanazopitia wanapotafuta vitambulisho vya kitaifa.
Wakati ulimwengu ulipokuwa ukiadhimisha siku ya kimataifa ya utambulizi, wanachama wa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu usalama walikuwa mtaani Kibra, kaunti ya Nairobi, kukutana na watu wa jamii ya Wanubi kuhusu madai ya kubaguliwa katika utoaji vitambulisho vya kitaifa.
Why should a Nubian child be allocated only 2 days in a week to have to access this center? The urgency of a normal Kenyan child is the same urgency of a Nubian child.
Having lived there, Bwana Mheshimiwa, how does somebody come and ask me, who are you, where are you? Can you prove yourself that you're Kenyan? I think I'm more Kenyan than most Kenyans in Nairobi. I believe that.
Watu wa jamii hiyo walisikitika kuwa serikali ya kitaifa haijawatambua kuwa raia wa Kenya kutokana na vijisababu vingi vinavyotolewa kwao.
We are here today with the Committee on Administration and Security from the National Assembly to hear their pleas and of course to look at the lasting solution regarding this matter.
We have received their petition, we have received their presentation. We are going to look at it in line with the provisions of the Constitution and statutes and regulations, and we are going to make an informed report to Parliament with recommendations as to how we will find it.
Jamii hiyo ya Wanubi ni wazawa wa wanajeshi walioletwa humu nchini na wakoloni kutoka Sudan, Misri na Chad zaidi ya miaka 120 iliyopita. Khalid Abdullahi, Darubini.